Haiwezekani Simba kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Brother, mimi nimekuambia tangia nimezaliwa. Nimezaliwa hiyo miaka hiyo 1900, lakini mpaka leo nakuja kuizungumzia dabi ya Kariakoo. Yaani sina nguvu kabisa ya kuzungumza kwa sababu nimefungwa mara 5 mfululizo. Nimekosa vikombe ndani ya misimu 4 mfululizo. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Simba ilikuwa ikikosa ubingwa inamfunga Yanga. Basi mtu akija anakutambia unaacha kumwambia kwamba bwana umechukua ubingwa lakini hujamfunga Simba. Raundi ya mechi ya msimu uliopita Yanga ametufunga nje ndani sisi.
Na msimu hapa pia.
Msimu huu hapa katufunga nje ndani. Yanga katupiga katika ngao ya jamii mara sijui 3, sijui mara 2. Ametupiga game ya Mayele, tunatangulia goli la Osman Sako, anakuja anachomoa Mayele na tunapigwa goli lingine. Juzi katupiga goli moja la Maxi pia Nzengeli. Aisee brother, tumepitia wakati mgumu sasa hivi. Watu wa Simba sisi tunatakiwa kushikamana na kujaribu kuangalia namna gani tunatengeneza timu yetu ili iweze kuwa bora. The way ninavyoiona Simba msimu ujao, kama viongozi wetu wanatusikiliza, kama viongozi wale ambao sasa hivi tuko kwenye mchakato kwamba tunasalia nao wanatusikiliza. Tajiri Mohamed Dewji Mo, tuna hakika anajua na anaipenda Simba kuanzia miaka ile mpaka na leo, hakuna kumkatisha tamaa. Sisi watu wa Simba tunaenda kufanya mageuzi ndani ya uongozi wetu. Sisi watu wa Simba tunaenda kusajili wachezaji ambao watakuwa cream kwa ajili ya kutupa mafanikio sisi.
Na umezungumzia swala la kusajili, na kwa msimu uliopita mlivuruga mkasajili wachezaji takriban wote kwenye mkasema kwamba mnajenga mipango ya muda mrefu, mkasajili sana vijana chini ya umri wa miaka 25 pale mlisajili sana vijana wengi, lakini wale wachezaji inaonekana ni kama hawajawalipa.
Ndio. Ndio.
Mnahitaji maboresho maeneo gani na maeneo gani?
Kaka, katika wachezaji sio sisemi asilimia tuseme 65 wale wachezaji wametulipa. Asilimia 45 zinazo asilimia 35 zinazosalia ili kukamilisha 100, ni kwamba kuna makosa ya kiuongozi, makosa ya kiutawala. Simba sisi system yetu ya utawala ndio imetufanya. Brother, na kuhakikishia hii dabi tulikuwa tunashinda. Tumeenda half time, kwa nini hatujaruhusu goli mpaka half time? Tumeenda half time kwa sababu hatujaruhusu goli kwa sababu watu walikuwa wanajua, wana uhakika na kile walichoahidiana. Lakini the way unavyofanya kazi, mchezaji anafanya kazi ili alipwe. Haiwezekani brother, wewe unafanya kazi kama hapa hivi usilipwe mshahara alafu useme kwamba unaenda kufanya kazi katika performance yale ya juu. Umeahidiwa bonus, haiwezekani unaenda half time, tumeahidiana tutapewa bonus siku hiyo ya mechi, alafu unaenda half time hakuna bonus yoyote iliyotokea. Watu wanakuja kipindi cha pili wamelegea. Kipindi cha pili Simba aliyeangalia mpira, kipindi cha kwanza Simba iliyocheza na kipindi cha pili Simba iliyocheza ni Simba mbili tofauti kabisa.
Kwamba kuna bonus ambazo ziliahidiwa baadaye mkapigwa cha chini.
Yani mimi ninachokijua ambacho kipo na walio wengi nadhani zitakuja taarifa kubwa kubwa kutoka kwa wanachama ambao wako karibu sana na timu, na nikizungumzia wale ambao wako upande wa Dar es Salaam. Kilichopo ni kwamba wachezaji wetu bwana wamefanya kazi kubwa, lakini kwenye swala la malipo hela imetoka, lakini wachezaji hawajapokea. Sisi tunajiuliza, tajiri Mohamed Dewji Mo katoa hela. Hela imefika ndani ya Simba Sports. Kafu wametangaza mashindano mapya, wameshafungua dirisha la mashindano mapya ya 2025-26. Ina maana nyuma kote ambako kuna chochote alichokuwa mtu anatarajia kupewa, watu walishamaliza, walisha clear. Kwa nini wachezaji wetu wadai? Kwa nini wadai? Ndio maana tunakwambia tunakwenda kufanya mageuzi kuanzia ndani ya uongozi wetu. Haiwezekani kiongozi wetu ukawa unatuhujumu sisi. Wanaoumia wale wako, yeye anakuwa yuko madarakani, lakini tunaoumia ni sisi wanachama na mashabiki. Naweza kusema hii naisema kwa niaba ya mashabiki wanaosafiri na Simba sana. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wanaosafiri, lakini sio kivile.
Nasafiri sana.
Kuna watu wanaitwa watu wa tawi la wekundu wa Terminal. Wanazunguka Dar es Salaam, Simba ikiwa da wako nayo, iko Mbeya, iko wapi, iko Arusha, kila mahali, kila mkoa wapo.
Kila mkoa.
Alafu unatokea mtu mmoja unakwenda kuihujumu klabu yetu. Aisee, kwa kweli hatutamuelewa yule ambaye anahusika na kulipa hizo posho za wachezaji na kulipa mishahara ya wachezaji. Ndio maana ukiangalia kwenye akaunti nyingi mashabiki na wanachama wa Simba tumemwambia Mo asiwe na wasiwasi. Tunachokitaka ni kwamba azisemwe hela ni nani anayetuhujumu. Sisi ndo tuliowaweka madarakani wale, na sisi ndo tunaoweza kuwaondoa.